Nyahururu limeanza safari ya umbali wa kilomita 120 kuchangisha fedha za ujenzi wa kituo cha matibabu ya viungo. Safari hiyo inayojulikana kama Stretching Our Limits 2021 inanuia kukusanya zaidi ya shilingi milioni 4 kuwasaidia watu walio na ulemavu. Tazama.
Kama gari vile zinaenda.
Wakiwa wamevalia mavazi yanayostahili kuendeshaji baiskeli. Waendeshaji baiskeli hao mashuhuri wakiwemo wanaume, wanawake, watoto na watu wenye ulemavu wa kimwili na kiakili walianza safari kila mmoja kwa mwendo wake. Kundi hili lenye uhamasisho lilianza kuendesha baiskeli kutoka mjini Nyahururu kupitia Ol Kalou hadi mjini Gilgil na kurudi. Mpango huu ambao unaongozwa na shirika lisilo la kiserikali la Lash Kenya unanuiwa kukusanya zaidi ya shilingi milioni 4 kujenga kituo cha kuwasaidia watu wanaoishi na ulemavu wa kimwili na kiakili, kituo cha mazoezi ya viungo, kukabidhi dawa kwa wenye mahitaji na pia kukarabati vifaa vya kutumiwa na watu wenye ulemavu.
Climax ya hiyo activity itakuwa mwezi wa Septemba tarehe 18, lakini leo tunafanya build up activity, tunaendesha baiskeli tukienda sehemu za Gilgil.
Hafla kubwa inatarajiwa kuandaliwa mwezi Septemba mwaka huu ambayo itatumiwa kuwahimiza Wakenya kukumbatia uendeshaji baiskeli kama njia ya kufanya zoezi.
Tulichagua kuendesha baiskeli kwa sababu tayari ni kitu ambacho kinaongeza afya ama kinasaidia katika afya ya mwanadamu katika mazoezi. Damu inaweza kutembea vizuri kwa mwili, mtu unachoma mafuta, unaweza kukua physically fit.
Cycling inasaidia sana sana sana, it is also like a way to keep fit. Badala ya kwenda gym, unaweza chukua baiskeli na uzunguke tu kilomita tu kidogo kidogo.
Washiriki wameelezea msisimko wao wa kushiriki kwenye tukio hilo ambao wanasema pia ni la kujivinjari.
Nimeonelea ni vizuri ili niweze kujulisha jamii umuhimu wa kuhusisha ndugu zangu ambao wako na ulemavu wa kiakili.
Nikiripotia Darubini, jina langu Sarafina Robi.